Guys, bibi ya Kagema ameweza kufichwa kwa hii stori zote. Hata kumulikwa na kamera hawataki kumulika, wanamuona kama outsiders. Wale watu wanafocus sana, wanafocus na Karangu, wanafocus na Karo, wanafocus na vitu zingine zote, but wanasahau bibi na watoto wa Kagema. Sijui mbona huanga inafanyika hivi. Kwa mazishi in-laws ndio wanatambulika, wanaonekana, lakini bibi ya mkufi hatambuliki kwa hiyo situation, anafanyiwa madharau because kuna drama ambazo zinaendelea. So mi nimeweza kudig up na nikapata some of these particular videos and photos. Mi nimepatana na video ya wachai mahali fulani iko live, wengine ni ma night walkers wanatembea wakiwa ndethe. Oh my God. Hai, nimefungua tu TikTok hivi nikapatana na, angalia huyu. Unaona huyo mwenye mgongo ni nini? Ako ndethe. Au amejipaka njivu, my guys. Okay. Sikuwa nimekuja kuwapatia hii udaku. Nilikuwa nimekuja sikuja kuonyesha ma night walkers. Lakini hawa wachai kama sio wa Western hata sijui. So wacha ni waonyeshe wife of Kagema. Before that, Shiro wa Oakland ameweza kuongea. Nitaonyesha tu.
Kira kunina family iyo ui ndi ndiaria cia Karo wa Karangu. Karo ndiamũĩ, Karo ndimũĩ. Rĩu nakuo kũu ndakora njigĩrĩirwo kĩgenyo nginya ũrĩa wanjĩra ndamwĩra atĩ wanjikĩria ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrora wega rĩ, we ũnjũĩ na wĩ cũĩ no rĩ, andũ aya ageni mokĩte na mũcene mũingĩ nĩo mokĩte na maũndũ ma matũhũhũ tondũ nĩo mokaga gũtwandĩkĩra indo hatarĩ we to we ũnjũĩ rĩ, ũrĩ wakora ngĩaria cia Karo wa Karangu. Na ti atĩ nĩ nyendete second wives, ndĩ ndakorwo niĩ ngĩrũĩra second wife. Njũĩ mũciĩ nĩ wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ, njũĩ mũciĩ nĩ wa mũtumia ũmwe na nĩ ũrĩa mũkũrũ. Aya angĩ a gũka njahĩrĩra ona ndũĩ ona thirikari ĩrĩa matonyereirie thutha ũyũ nĩgetha mataranĩrio nĩ ũndũ wa ciana itikanakĩũre. But the end of the day nĩ niĩ bandĩkĩtwo kũu atĩ nĩ ndaugĩte ndĩcirwo nĩgetha andũ marumane hau kĩanda. No menya rĩu ndĩrarĩkirie kũmenya ira ndĩrerwo nĩ mũndũ ririkana rũgano rũrĩa ndakũheire Januari waitĩtwo mbeca nyingĩ mũno na marĩtwa ma atumia acio magĩtaranĩrio hamwe na angĩ erĩ me Amerika.
So wadau, watu ili watusi Carol Kim wanakuja wanasema, oh, hata Shiro wa Oakland alikuwa amesema Carol Kim ni mchai, alikuja sijui kuharibu hii ndoa. Oh my God. Yaani mambo ni mengi, mambo ni mengi wadau. Guys, ndio huyo hapo, my editor atawekea across video, but ukimwangalia sana unaweza ona kama unamuonanga akiuza manguo huko kwa Triza mamake Muraya, if I'm not so wrong, na ako hapo na katoto kake kamokorino. Hii video ni ya 2024. 2024. Kuna tena hii ingine mapicha, ndio huyo hapo, ndio huyo hapo. Ndio huyo hapo. So kuna watu wamekuwa wakisema, oh, Kagema hakuangi ameoa. Hakuangi ameoa. Hey. Kuna mtu ameniambia hapa ati nope, huyo ni bibi ya bro yake. Kagema was not married. Ai. So he was not married. Kwa alikuwa msi. Watu wananiambia that is not the wife. Na kama sio wife, mbona wamepigwa video mingi pamoja hivyo? Wadau, hata mi inanishangaza. If this is not the wife. Hii nayo ni ngumu. If that is not the wife. Mi niliwaonanga pamoja na akina Triza mahali and I assumed that is the wife. So huyo sio the wife. So jamaa alikuwa kitambo ukikufa kama huna bibi, walikuwa wanatafuta musogoro wanaweka kwenye the anus.
Musogoro ya mahindi wanaikunjilia, wanaiweka huko to the anus because wewe umekufa bila. Hey, my guys. Na angalia angalia hapa kwa comment section, naona watu wakisema, "Oh, that is not the wife, sijui the wife, sijui alikuwa mdogo sana." Hey, yeah. Sina nyinyi mnakuwa na mambo aki. You know guys, sasa simuelewi because ukitafuta Kagema's wife inakuletea huyu. The same lady. So nyinyi mkitokelezea mwanze kusema, "Oh, that is a lie, hiyo ni uongo." Hii haikai kaa ni uongo. Kulingana na ile research tumefanya, kulingana na ile information tuko nayo hapa. Ay, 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 haiwezi, haiwezi. Uh-uh, uh-uh. Hii nao ni mbaya. KAGEMA MURAYA wa Sicily. Alafu anaweka hapo to love emojis. Mbona uweke love emojis kama is not your wife? Surely. Si unaona hata nyinyi mnatubeba wana. Mnatubeba wana. So wana. Anyway, ladies and gentlemen, see you in the next episode because hadi wakikula machapati unataka kuniambia sio wao? That is the wife. Tuache kubebana ujinga. Ama hii zote tugojee siku ya mazishi tuone nani atatambuliwa as the wife. Hey, hey, hey. Lakini hapa walikuwa wanachafua kupika, kukula, hey, my guy. Ni mbaya. That is the wife according to the information ambayo nimepata. So hii ingine yenu ya kushinda hapa mkisema, "Oh, that is so wrong, hiyo nao ni uongo." Ai, sijui. Najua nabore watu wengi nikikula switi kwa mdomo. I know.
Ni jamaa kuwa anapenda drama. So guys, manzi, tutakuwa tunawajulisha vile hali ilivyo, but lazima tupe Kagema last respect yake mazee, kwa sababu huyu jamaa hakuwa na ubaya na mtu, na it's very very sad indeed mazee, tumepoteza msee wa nguvu hivyo. Huyu jamaa pale kwa TikTok live zake watu walikuwa wanampenda sana sana, na alikuwa ameanza kugain followers mingi kwa sababu ya kukuwa na roho fiti. Alikuwa ameanza kugain watu kwa sababu ya roho mzuri. KAGEMA MURAYA mazee hakuwa na roho mbaya mazee. Kifo ni mbaya, ati imechukua huyu champe. Kifo ni mbaya, ati imechukua huyu champion. Kifo ni mbaya mazee, and you don't know about tomorrow. Haujui about tomorrow guys. Mazee, ukiona umeamuka hauna pabaya pa mahali panakuuma, shukuru Mwenyezi Mungu, shukuru Allah, kwa sababu watu wengi right now we are talking saizi, wewe uko uhai, kuna mtu ako ICU anang'ang'ania maisha yake. Na kitu kingine nakwambia, furahia maisha yako kwa saizi uko hai, either uko na 30 bob ama 100, shukuru Mungu. Kuna mwenye ako na mamilioni na anapigania maisha yake ICU. Na ICU ni place ambapo watu wakipeleka mtu wao wanakuwa wame lose hope na yeye. Hata kina KARANGU MURAYA walikuwa tu wanajua maisha ya brother yao ni 50-50, ataamuka ama atakosa kuamuka. Lakini ati zile the last word zenye KAGEMA MURAYA ameambia KARANGU MURAYA akio pale ICU ni ati Mungu akubariki na kuongezee mingi, kwa sababu umekuwa uking'ang'ania maisha yangu, lakini sija make. It was emotional words. Hizo ni emotional words. Hizo ndizo the last word zenye Kagema ameandikia Karangu, ameambia Karangu akiwa pale ICU kabla pass leo kukienda kupambazuka. Amemwambia Karangu, Mungu akubariki sana na akuongezee, lakini sita make. Hizo words zilikuwa very emotional. The last emotional words zenye Kagema ameambia Karangu ni hizo. Na sasa Karangu anashindwa ataenda kuambia mamake nini.
Anashindwa ataenda kuambia mama yake nini juu Kagema alikuwa ni mtoto wa mama. Kama mnaangalia zile video zake zenye amekuwa akifanya sana sana, amekuwa akifanya video na mama yake kwa sana. Kagema ndiyo kwa mtu ule mwenye alikuwa anafanya sana sana video na mama yake. So Karangu anashindwa ataenda kuambia mama yake hiyo aje hiyo breaking news that Kagema he is no more. It's very painful. It's very sad indeed, mazim. It's very sad, sad, sad indeed. Sisi tunasema tu rest in peace Kagema mazee. But hiyo ugonjwa nayo imekuchukua haraka sana. Hiyo ugonjwa imekuchukua, hatujajua, si hatujui ni ugonjwa gani imemchukua, lakini ameenda haraka sana, ameenda haraka sana, ameenda haraka sana. Sisi tunaombea hiyo familia, Mungu aipee nguvu, Mungu awakumbuke wakati huu wanapitia maneno magumu. Mungu awakumbuke tu, awapatie hope, kwa sababu it's not easy, sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. It's not an easy thing guys. Let us pray for this family. Tuombee tu hii familia kwa sababu ni uchungu sana. Kama kawaida, this is King Gathimiti na nawaambia nawapenda sana. Thank you very much for tuning to my YouTube channel, na Mungu azidi kuwabariki. Nitazidi kuwapatia update vile zinazidi kutokea.